Mganga, hivi wewe ni nani mganga? Na kwa nini unafanya hivi lakini? Hivi wewe ni nani? Kwa nini unatutesa sana sisi? Mganga, mimi nimekuja nataka rafiki yangu arudi. Nataka umrudishie uhai kwa sababu mimi nampenda sana rafiki yangu, kwa hiyo siwezi kurudi bila rafiki yangu.
Jasho, jasho, jasho. Kwa kuwa umeamua kumrudia rafiki yako, chungu hicho kifanye sadaka ili kumkomboa rafiki yako na kumwacha dada yako. Chagua moja, dada yako apone ama rafiki yako arudishe uhai tena.
Litakalo kuwa na liwe, bora rafiki yangu arudi katika uhai. Mimi sina shida na hiki chungu.
Rafiki yangu imekuwaje? Na chungu iko wapi?
Achana na mambo ya chungu, tuondoke huko msituni.
Lakini
Lakini nini tuende?
Vipi dogo?
Usi kaka yako alikuwa anakutafuta.
Ndo naelekea nyumbani huko sasa hivi.
Kaka ameshahama.
Ameshamia wapi?
Pale hivi tu.
Ah, basi tuanzao basi eti.
Mimi bila shaka kwenda kwa huko.
Ah, poa dogo.
Hivi Sanjay, ulikuwa wapi na ulipatwa na nini?
Kaka, nilikuwa msituni kaka, kwenye msitu wa Malingire. Nilikuwa na rafiki yangu Jasho, ila tulipofika kule tulikutana na watu wengi pamoja na ustazi naye pia nilimkuta kule.
Ustazi.
Ndio.
Mimi tatizo la Jasho nalijua, na Jasho dada yake ni mgonjwa sana. Wewe ulifuata nini msituni?
Kaka, tatizo langu ni lile, sina tatizo lingine, ni tatizo la sigara. Nahitaji kuachana sigara kaka. Tafuta sigara mpaka lini kaka yangu? Lakini najaribu kuache na shindikana. Ningepata ile dawa nisinge hata kuwa leo na sigara hii.
Yaani mimi sioni hata unachokipigania, maana ni mara kadhaa umelazwa kwa sababu ya hii issue yako ya sigara hii. Lakini hata ukipona bado unaendelea tu na sigara. Sasa yani wewe, yani uje uache leo hizi.
Pia nafanya nikumbuke mengi. Umeelewa? Kuna watu ambao pia walipotea kule kule, walikufa yani. Akiwemo na miongoni Ostaz.
Ustazi alifariki?
Ndio kaka.
Huyo ustazi mke wake yule mweupe yule?
Ndio.
Basi sawa, lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu umerudi mzima, na nilikutafuta sana sikukupata. Nilikutafuta mwezi mzima sikuwahi kukupata. Kwa hiyo unashtuka nini? Mwezi mzima upo. Ndio maana ukakuta mpaka kule nishahama kwa sababu ya mawazo, yani haupo, unaelewa? Alafu vile vile wadogo zako wapo, niliwahamisha shule walikuwa wanasoma zamani, wako hapa sasa hivi. Muda tutawaona. Kitu kama hicho, lakini jambo la kushukuru Mungu kama umerudi, lakini sigara hebu ziache. Unaona? Yaani hizi hebu leta hiyo. Unaona hiki? Ushaugua mara ngapi hiki?
Mara nyingi tu kaka.
Sasa hebu fikiria kama sisi unaugua tunatumia pesa kukutibisha na bado ukipona unashika tena sigara. Kwa nini usitupe tu mara moja hivyo inaisha?
Nitajaribu.
Hebu angalia hili jambo limekugharimu kiasi gani. Umeenda msituni manusura ufe. Kwa sababu ya sigara.